Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Jikubali TV? Leo tuko maeneo ya Mbagala kwa Nyoka, tumekuja kupiga stori mbili tatu na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa, mshabiki kindaki ndaki kama unavyomuona hapa amenenepa na Yanga yake baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu na sherehe zao za ubingwa wa kitaifa na kimataifa kiujumla. Ni kama mara yako ya kwanza kufuatilia YouTube channel yetu ya Jikubali TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Na hii ni J Sport na mimi mtangazaji wako pendwa Ofisa Tinginya Vasho Nyamiela. Nyuma ya kamera ni mwanangu wa nguvu Fati Mwelu. Moja kwa moja tukupeleke kwa mshabiki wetu wa Dar es Salaam Young Africa wakasikia cheche zake kuhusiana na ubingwa wao. Je, wanaiandaa vipi klabu yao kuelekea kwenye misimu ijayo na klabu bingwa la Afrika? Hapa hapo utajua katika Jikubali TV na shabiki wa Yanga, yeye ndo anao majibu ya maswali ambayo unajiuliza. Shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, mambo vipi?
Naam. E bwana, mambo mazuri.
Wema kabisa ndugu yangu.
Amani kabisa imetawala katika nchi hii.
Jikubali TV leo imetembelea Mbagala kwa Nyoka kuja kupiga stori na wewe. Kwanza umepokeaje?
Kwanza mimi nimepokea vizuri. Nimepokea vizuri Jikubali TV, naamini kwamba ni TV ya watu, wataona, watasikia na wataangalia Jikubali TV namna gani kazi inafanya.
Ndiyo, sasa moja kwa moja tunaenda kuizungumzia Dar es Salaam Young African baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu wa Tanzania NBC Premier League. Sawa, tunajua wamefanya maandalizi makubwa mpaka wameenda kuchukua lile kombe na wamefanya sherehe ambayo mpaka Afrika yenyewe shirikisho limeposti kile kitu, ni kwamba ni kitu kikubwa sana. Kabla tukaendelee, kwanza tukizungumzie yale mapokezi ya lile kombe pale katika uwanja wa Airport kwenda kulipokea lile kombe ambao mmeenda kukabidhiwa kule Mbeya. Kwanza yale mapokezi unazungumziaje?
Kwanza mapokezi yalikuwa mazuri, lakini niseme tu kwamba tofauti na wanayanga wanavyofikiria, mapokezi yalikuwa 75%. Tunasubiri tarehe pili yakamilike 100%. Tunaunganisha vikombe 100% yote inakamilika na mapokezi yalikuwa makubwa zaidi ya yale. Yale mapokezi yalikuwa na 75% tu baada ya kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini nasema kwamba baada ya kuchukua tarehe pili, baada ya kuchukua tena kombe la NSF, kombe la Azam Federation, tunaunganisha mapokezi. Sidhani, naomba mkuu wa mkoa atupe ruksa tuandamane vizuri na kombe letu, tulilete Jangwani.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile sherehe ambazo tumeziona za kusherehekea ubingwa na kulinyamazisha jiji zima la Dar es Salaam na mikoa yake na nyanja zingine zote za hapa Tanzania, unaniambia ile ni sherehe ni ndogo sana, bado kuna sherehe kubwa ambayo inakuja mbeleni?
Kaka, sherehe inakuja mbele yetu. Sherehe inakuja mbele yetu, wala halina shida. Tunaunganisha tarehe pili, tumeunganisha juzi Jumamosi, naamini kwa vikombe hivi viwili sherehe itakuwa kubwa zaidi ya pale. Ile ilikuwa ni cheche tu ya kuambia wana Yanga kama tupo, tuko pamoja, Yanga ipo na sisi tupo.
Kwamba kuna basi ambalo limekuja kwa ajili ya kusherehekea ule ubingwa. Lile basi limeonekana ni la ajabu sana kwa sababu alikuwahi kutokea na haikuwahi timu ambayo kutokea kwenda kuchukua basi kama lile na kufanya sherehe kubwa ambazo zimeifunika hapa Tanzania mpaka Afrika, tuweze tukasema hivyo. Je, ulitegemea kwamba kile kitu kinakuja, mlikiandaa au tu imekuja ghafla tu kwa mashabiki?
Ile sio ndoto wala sio chafia kwamba vinakuja tu automatically, hapana. Vile vitu vinaandaliwa. Sio, unanielewa vizuri? Sio ndoto na wala sio chafia. Vile vitu vinaandaliwa. Na sisi viongozi wetu tunashukuru Mungu wameandaa vizuri. Wameandaa vizuri mpaka akatufanyia surprise, hatimaye tukaona lile basi la ajabu. Nikupe siri katika lile basi labda hujui. Pale ndani pana kompyuta, unaweza kwa seti seti likapatikana kosa bila 36 wachezaji wakaenda mazoezini. Sio, unanielewa vizuri hapo? Lakini pili, unaweza kuseti seti kupitia kwenye kompyuta katika basi lile ikapatikana fursa kuhamisha wachezaji kutoka Simba kuja Yanga Afrika ili wala lina shida. Lile basi la kisasa zaidi.
Ndio, nakubali. Tunaelekea katika msimu wa raundi, yani msimu ujao wa ligi kuu. Kuna maandalizi huwa yanapita katika msimu ambao unaisha, kwa sababu mwisho wa msimu ni mwanzo wa msimu mwingine. Kuna maboresho ya timu kama Yanga, kuna uhitaji wa kuboresha pale?
Nafasi ya kuboresha pale ipo, pamoja kwamba Yanga tumekamilika kwa 80%, lakini nafasi ya kuboresha pale itakuwepo. Kwa sababu nikwambie tumecheza na Simba, Ambundo hakuwepo wala Sailo hakuwepo, lakini tukawapiga Simba. Sio, unaelewa vizuri? Hii kumaanisha kwamba kikosi chetu kimekuwa kipana. Mnaelewa vizuri hivyo? Juzi tumecheza na nani tumeshinda vizuri. Yaani kumaanisha kwamba sisi tuko vizuri, lakini kwa sababu tunashiriki katika klabu bingwa Afrika, ni maandalizi mazuri, ni maandalizi makubwa. Na ndio maana sasa viongozi wetu wanahangaika katika nchi mbalimbali kututafutia wachezaji waliye bora wanaofanana na klabu bingwa Afrika. Maboresho lazima yafanyike.
Maboresho lazima yafanyike. Kuna taarifa ambazo zinasikika ambazo si official, ila kuna wachezaji wengi tu ambao wanatajwa kuja Dar es Salaam Young Africa na timu zingine za hapa Tanzania, ila taarifa nyingi zinakuja Dar es Salaam Young Africa kwamba kuna wachezaji ambao wana quality kubwa wanakuja kuichezea Dar es Salaam Young Africa. Kuna wachezaji ambao wana quality kubwa nao wapo ndani ya Yanga.
Sasa basi kuna wachezaji ambao wapo official ambao wanatarajiwa matarajio makubwa kuingia kwenye klabu ya Yanga. Tunamzungumzia mtu kama Aziz Ki, pia tukimzungumzia mtu kama Bernard Morrison Mtukutu na wengine kibao kama Simon Msuva na wengine. Hizi taarifa kwako umezipokeaje na unazifahamu vipi?
Kwanza ni taarifa ambazo kwetu tunazipokea vizuri, kwa sababu hakuna kocha anayekataa kuwa na Morrison. Pamoja amekuwa na matatizo ya nidhamu, lakini je, uwezo wake uwanjani ukoje? Ana uwezo mkubwa sana Morrison. Lakini pili, turudi kwa Msuva. Msuva mzawa ametoka Yanga Afrika, amekwenda Misri kwenda kucheza mpira wa kulipwa, amerudi tena, ana matatizo na timu yake. Kurudi nyumbani wala sio dhambi. Hakuna kocha anayemkataa Msuva. Tunaamini panga pangua timu ya taifa lazima Msuva aitwe kwa sababu ya uwezo wake. Kwa hiyo kumpata Msuva, kumpata Aziz Ki, ai bwana Aziz Ki umenikumbusha mbali rafiki yangu. Aziz Ki mtu bwana. Kwa hiyo kumpata mtu Aziz Ki, kushirikiana pale mimi na Yanga Afrika tutafika mbali. Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa. Sio kama upande wa pili kila mwaka sisi malengo yetu kufika robo finali, hapana. Sisi hatuna malengo hayo. Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa wa Afrika. Linawezekana. Hawa wamechukua ubingwa, wachezaji walikuwa 11 tu uwanjani. Sisi tunashindwa wapi? Hatuwezi tukashindwa. Sisi target yetu kama Yanga Afrika, mabingwa wa kihistoria mara 28 haijawahi kutokea Tanzania. Ndio sisi pekee yetu. Target yetu katika klabu bingwa Afrika ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Linawezekana. Kwanza tumekamilika. Tumekamilika tukaanza kwa wanachama tumetulia. Tumekamilika kuanza kwa profesa wetu Nabi yuko vizuri. Tumekamilika kuhusu wachezaji wetu pia wana vizuri. Hakuna mchezaji msimu mzima tunamaliza. Sijasikia mchezaji sasa mimi sijalipwa, ni posho yangu, hakuna. Manake wanakwenda na mikataba jinsi inavyokubalika. Jamani mkishinda mechi milioni 15 wanapata. Jamani mkishinda mechi milioni 20 wanapata. Na ndio maana Simba akataga mara mbili, unajua, sio kama mara moja. Ametaga katika ngao ya jamii, tunafungua tu tukampiga. Tukasema sawa sawa. Tumekutana katika ligi tumemkunguta. Maana yake ni kwamba sisi tuko vizuri na viongozi wetu wako vizuri. Nashukuru sana. Umoja unaanza kupatikana na sasa tathmini ile ya kuonekana kwamba uwekezaji, mabadiliko kwetu sisi yanakuja vizuri. Tumeanza vizuri. Naamini mpaka Jumapili tarehe 2, sijui Jumamosi tarehe 2 tukichukua na kombe inaonekana mabadiliko yetu sasa yanakuja vizuri na hakuna kitakachoshindikana.
Alafu tunakuja sasa kwenye uboreshaji mwingine, kwa sababu tunajua kwamba wachezaji wanapoingia ndio muondokaji wa wachezaji wengine. Kuna crew ya wachezaji wengi sana. Katika wachezaji wa kimataifa, kila timu Tanzania inaruhusiwa kuwa na wachezaji 12 katika klabu yake ya kimataifa, ambao Yanga wana wachezaji 10 tu wa kimataifa, wana nafasi ya kuongeza wachezaji wawili wa kimataifa. Je, pale ni wachezaji wale wale wawili tu wataongezwa au kuna wengine ambao wataachwa wa kimataifa na kuongeza wengine?
Kama unakumbuka, kwanza nimetoa pongezi kwa kocha wangu Bwana Nabi. Yeye ndiyo mtaalamu, anajua nani anawepo na nani aondoke, nani anakava nafasi gani, nani akavi nafasi gani. Maana yake jukumu la usajili sisi tumemwachia kocha, kocha anatoa ripoti yake kwa uongozi na ndio utaratibu ulivyo. Anatoa ripoti yake kwa uongozi, uongozi anafanyia kazi. Tutaona by the day, mwisho wa siku, kama je nani ametoka, nani ameingia. Kitendo kinachonifurahisha kunitajia Aziz Ki, naamini kwamba kocha wetu ana jicho la mbali la kuona. Atatuletea watu wanaofanana na Yanga Afrika, atawatoa watu waliotosheka kuitumia Yanga Afrika kwa nia njema tu, watakwenda kuitumikia timu nyingine na sisi tutaleta watu wengine kwa niaba ya klabu bingwa Afrika. Kocha wetu tunamwamini Profesa Nabi, hatuna shaka naye.
Wewe kama mwana Yanga, mwananchi wewe kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, sawa. Kuna wachezaji ambao wapo pale Dar es Salaam Young Africans ambao wapo kwa kimataifa. Kuna wachezaji wote ambao wewe unamuona pale Yanga hafai kuchezea Yanga kwa msimu ujao?
Swali hili nitamwingilia kocha. Nafikiri kocha wangu anajua. Nikisema mimi kwamba nani na nani hafai, nitaonekana mtu wa ajabu kwa sababu sina professional ya ualimu. Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika, mimi ni mpenzi wa Yanga Afrika, naipenda Yanga Afrika. Inapofanya vizuri mimi kazi yangu kushangilia, ninapopata kombe mimi kazi yangu kuinua kwapa. Lakini kusema kocha mchezaji gani hafai, hapana, ni jukumu liko mikononi mwa Nabi. Naamini kwamba Nabi atapeleka pendekezo lake kwa bwana GSM. Naamini hakuna kitakachoshindikana. Uzuri wa GSM kushindwa hataki. Akisema mimi namchukua, anamchukua. Hili halina shida.
Lakini wale mashabiki nao wana nguvu kubwa kuchagua nani mzuri nani mbaya kumwacha.
Sisi hatupangi timu, hatupangi timu sisi. Mimi naamini kwamba mfano letu Panabi juzi wa kumuondoa bwana Saido na bwana Mbundo, sisi tulisikitika kama wana Yanga. Tukasema la, mechi hii itakuwaje tena? Lakini uzuri wa Mungu bwana, wale waliokuwepo, Profesa Nabi umeonekana, basi Fei akawalaza watu mapema. Naamini kwamba ni mwalimu mzuri, anajua anachokifanya.
Haustuki Dickson Mbundo kuondoka na Saido?
Hapana. Mimi sisikitiki, wale watu ni wadogo, Yanga ni kubwa. Kwanza Yanga, pili wachezaji. Mimi naamini akitoka Mbundo anakuja mwingine, Mbundo mwingine. Akitoka Saido anakuja mwingine, Saido mwingine. Hili ndio falsafa ya Yanga Afrika kama ilivyo. Na tokea tulikoanza umeniambia kuna Msuva, hawa watu ni wachezaji ambao wanaaminika kwamba wako vizuri. Kuna Aziz Ki, hakuna sehemu jua katika Afrika mzima, anajulikana uwezo wake ukoje. Sasa maana yake kwamba kama anatoka Saido anakuja Aziz Ki, bado anaweza kutusaidia.
Lakini waliuasha sana katika mechi za mwisho ambazo walicheza wale watu walikuwa wana uwezo mkubwa sana. Huoni kama ni pengo ile kuwapoteza watu kama wale?
Falsafa ya mpira manake ndio ilivyo hivyo, ikifika msimu anatoka huyu anakuja huyu. Leo tunamzungumzia Sadio Mane, yupo Liverpool, ameshakwenda Bayern, manake ametoka pale. Sasa anaitumikia Bayern, uwezo wake mkubwa. Ushafahamu? Na sio ajabu kesho tukasikia kwamba naye Ronaldo naye anatoka Manchester. Ni kawaida. Kwa hiyo haijalishi kwamba umeperform kiasi gani. Anajalisha matakwa ya mwalimu yakoje. Nani awepo, nani atoke.
Kuna mashindano yale ya Simba na Yanga ambao wameingia ya nani zaidi, mmeonekana kujitoa katika yale mashindano kwamba mmeonekana nyinyi nani nafasi zenu ndogo sana, kwa sababu Simba mmeona wamewazidi kwa kila kitu. Je, ni tatizo ni lipi? Kwa sababu mnaonekana saizi mna vibe, mna mbingwa mmeshachukua, na mna mashabiki wengi, mnasema mna mashabiki wengi sana kuliko Simba, lakini katika ule uchangiaji mbona wameonekana wao wako juu sana, wamewazidi kuliko nyinyi?
Wao hawana cha kushangilia, hawana cha kufanya. Yaani sehemu ya kujiliwaza ni kuchangia timu yao ikae katika mazingira mazuri. Sisi tuna sehemu ya kujivunia, tuna kitu cha kufanya. Tuna mipango mingi. Leo naona wametoa cheki ya milioni 500. Wale Simba hawana. Kwa sehemu kubwa ya kujichangia kupata chochote ni katika mifumo hiyo ya bukubuku hiyo. Sisi hatuna mifumo hiyo. Mimi namshukuru Manara anaona mbali. Na Manara anaona mbali sana. Kwa hiyo sisi tunacho cha kufanya. Sisi cha kufanya kuchanga bukubuku hapana. Sisi tunacho cha kufanya, tumpata cheki ya milioni 500 leo. Kesho kutwa bodi ya ligi inatupa milioni 100. Tuna ubingwa kuchukua, tuna maandalizi ya tarehe 2 dhidi ya Coastal Union. Kwa sisi tuna mambo mengi ya kufanya, wao wameshamaliza, hawana cha kufanya. Sana sana cha kufanya ndio hiki katika nafasi ya kujiliwaza. Jamani tufanye hivi, tufanye hivi, bukubuku tunachotoa ndio mifumo yao ilivyo. Sisi cha kufanya tunacho.
Wanasema kwamba kuchangia timu sio umaskini, labda kuinua timu yao, kwamba uchangiaji wa timu ni kuendeleza klabu yenu, yani kuwa juu zaidi kwenye masuala ya kipato, kwamba sio umaskini wa timu, kwamba timu haina hela ndo tuichangie, hamna, muendelezo tu wa timu, kwamba kuna vilabu vingine mbalimbali vikubwa hata Ulaya, kwamba kuna wanachama wao na mashabiki wao wanaiunga mkono timu yao kwa kuichangia. Lakini nyinyi sasa mnavyosema kwamba sisi hatuwezi kuichangia hapo, kwamba mnashindana nao wao kwa sababu wao wamewazidi au vipi?
Sisi tuna mifumo ya kuchangia timu yetu. Maana yake mwanachama anachukua kadi anachangia timu. Tunaambiwa kwamba target yetu sisi mwaka tupate bilioni 54, tupate bilioni 50 kwa uchangiaji wa kununua kadi zetu za fomu. Hii ndio mwamsho ambao sisi yupo katika kuchangia timu yetu. Naamini mwisho wa siku atakuja kutuambia uongozi, jamani zoezi letu la kadi hili limefikia hapa. Tutawazidi zaidi ya wao wanasema wametangulia. Sisi tutakuwa tuko vizuri zaidi ya wao. Sisi mifumo yetu ya kuchangia klabu yetu ni kununua kadi. Tunanunua kadi ili wewe mwanachama kadi maana yake upati bure. Unalipia kadi unapata unalipia fedha unapata kadi. Ile fedha maana yake inakwenda katika klabu, mwisho wa siku atatuambia makusanyo yetu ya kodi.